Unaamini kwa wasanii wa sasa wanavyosema mziki mzuri ni ule ambao unashika namba moja trending, una views nyingi, unauza sana kwenye mitandao mingine. Baadhi ya wasanii wanaamini hivyo. Unalifafanuaje hili, Professor Jay?
Ni sawa, inaweza ikawa sawa. Na unajua hata biashara ya muziki ipo kwenye YouTube, iko kwenye digital platforms. Kama unaweza convince watu kwenda kudownload, kufanyaje kule kitu kingine na wakaweza kupata views nyingi nini, inaweza ikawa sawa. Lakini kama wananunua views, wanafanya vitu vingine tofauti, wanachezea na marobot na nini nini, na wakawa na views mengi, wanajidanganya. Kwa kifupi, wanaingilia mlango wa kutokea. Uwekezaji hauko kwenye YouTube tu sasa hivi. Wangapi walikuwa na millions YouTube lakini muziki wao ushapotea? Yaani hata kwenye show zao sasa hivi hawawezi kuimba. Umeona sasa hivi nikiimba Zali la Mentali au nikusaidiaje au nini inavyokwenda, iko kwenye mioyo ya watu. Waambia wasanii wenye imani hiyo waimbe ngoma zao zilizofika views milioni 100 au milioni 70 au milioni 50. Haipo. Ni bubble gum. Imeondoka na views zake na vitu vingine kama hivyo. So waweke kitu ambacho kitabaki mioyoni kwa mashabiki wao. Hata mwaka 2030, 2050 wakija kuimba vitu vingine viwepo. Sina cheza ngoma za Msondo, sina Sikinde za miaka 76, 75, 50 na kitu kabla ya uhuru na vitu vingine, bado zina test ile ile. Hawakupata hivyo vitu ambavyo watu wanadhani. Ni kweli kibiashara inawasaidia, lakini kwa kuweka future yao, kwa kuweka credibility yao, kwa kuweka heshima yao ya miaka ijayo, watapotea. Tulikuwa na wasanii wengi wana hit na vitu vingine kama hivyo na wakapata pesa sana kwa wakati wao. Lakini sasa hivi they are nobody, they are nothing and all that stuff. Yeah.
Nimeshashuhudia wasanii wengi sana na watu wengi mtaani wakitaja ile list ya wasanii wao bora muda wote hip hop Tanzania, jina Professor Jay lazima liwepo. Kutokana na legacy yake kwenye muziki aliyoifanya, kwa ushauri ambao mwingine unatolewa, unadhani labda ingetokea nafasi ya litengenezwe sanamu lako Professor Jay kutokana na ulichokifanya kwenye muziki, ungependezwa sanamu lako litengenezwe wapi na kwa nini?
Mimi ya sanamu sifikiri sana. Cha msingi kama watu wana recognize tu, kwangu mimi ni heshima tosha. Na sitaki sana iwe hivyo, ndio maana sasa hivi nimerudi tena kama underground. Yaani kama naanza upya. Yale niliyofanya nimeyafanya kwa wakati wake, sasa hivi tunaanza upya kwa sababu tunataka tusimamishe hii sanaa. Na sababu ya kunifanya mimi niendelee kukomaa kwenye muziki baada ya ubunge, baada ya nini na kila kitu nilichopitia ni kwamba naona muziki unachezewa, tumetumia nguvu kubwa sana. Wengine hawawezi kusema waliofanya hiki kitu cha kuchonga barabara. Wengine wameshaacha muziki wanafanya shughuli zingine, lakini wengine wameshafariki, Mungu awalaze mahali pema. So tuliobaki ni wachache, ndio maana tunaendelea kukomaa. Tunawaambia watu kitu cha kufanya, lakini hawasikii kwa sababu wameshalewa umaarufu. Hakuna kitu kinalewesha mtu kama umaarufu, kwa sababu hata si hatusikilizwi. Hata watu wengine ambao waliwatoaga na kuwaleta hapa walipo hawasikilizi tena mtu akishapata umaarufu, akipata pesa, akipata vitu vingine. So cha msingi tuendelee kufanya muziki. Tutawaonesha tu jinsi gani ya kufanya kila kitu kikae kwenye mstari wake. Na hiko ndio I'm trying to do, kwamba nipo, nitakuwepo, lakini naendelea kufanya kitu. Kwa hiyo masuala ya sanamu na nini ni watu wakiamua tu. Mimi sihitaji kuwa na sanamu binafsi, lakini nahitaji recognition kwamba katika watu waliochonga barabara Professor Jay yupo. Na ndio maana nakumbusha hata kizazi hiki cha sasa hivi waheshimu sana watu waliopita kwanza unit, kina Mr. Two, sijui Hard Blasters, sijui Diplomats, kina nani. Wanaweza wakawa hawajui kwa sababu wengi wamezaliwa miaka ya karibuni, lakini wa dig in watajua nani amefanya hivi vitu. Na hata wakati karibuni tu hapa kina Mangwea, kina JMO, kina na kina Fandesele, kina Solothang, kina Nature. Respect the OG. Na wasanii wenzangu wa zamani niwaambie tu, kuwachukia wasanii wa sasa hivi haitasaidia. Lazima tuwapende kwa sababu ni muda wao, kama ulivyokuwa muda wako miaka ile. Mimi wakati nikitoka mzee na chemsha bongo ile, wakati natoka na Zali la Mentali, nikipita mtaani mabinti wa kutosha kabisa, lipstick za kutosha au mkisi nyingi, ndio kisi wanazopata watoto na kama wengine walivyopata miaka yao. So respect hiyo ili tutengeneze wigo mzuri na mpana zaidi, manake heshimu wasanii waliotoka sasa hivi kwa nafasi yao ambao Mungu amewaandikia. Na wewe hata ukiwa mkongwe endelea kushirikiana nao, itakusaidia sana kama sisi inavyotusaidia. Unaona ngoma naitoa jana, sasa hivi na views zaidi ya 100,000 na kitu, na inaendelea na watu wana support, wana post, wanafanyaje kizazi cha sasa. So that's love. Love ni kila kitu.
Najua pia unafuatilia ngumi, ukiachilia mbali alikuwa mshikaji wako Thomas Mashali RIP, kwa uwezo wake wa ngumi ulingoni, kiongozi bondia gani mwingine unaona huyu kidogo anaenda kama Thomas Mashali kwenye ulingoni?
Wako wengi. Yani mimi maisha yangu ni boxing, na usinichezee hapo ukagusa. Umeelewa? Niko na wanangu wengi, na wanangu wengi. Acha hao wenye majina maarufu. Nilianza kuwa na washike zangu kina Francis Mieusho, kina Mfaume Faume, umeelewa? Lakini sasa hivi tuko na kina Twaha Kiduku, Kina Dullah Mbabe, unajua wanafanya boxing inakuwa alive. Lakini mtu ambaye yuko professional kabisa kidunia, mzee Mwakinyo, uwezo kaacha kumtaja. Mimi sina kundi kwamba eti mimi niko kundi la hawa, sina nafanya kundi la hawa, mimi siko huko. Ngumi zote nzuri mimi naenda kucheza naona hiyo. Sasa hivi kuna Kidunda mzee anawagonga watu ipasa. Umeelewa ninachokisema? Ndio maana ngumi nyingi nikipata nafasi na nikipata taarifa mapema najiiba kabisa naenda kufanya hivi vitu iwepo. Heavyweight kuna Awaz Tamimu ambaye nilicheza naye kwenye hapo vipi hapo sawa. Yeah, kwa hiyo yani wengi hapo umeniambia tu haraka, lakini nao wengi ungeniambia niandike ningeandika gazeti zima. Napenda watu wanaofanya ngumi za eneo, kina Francis Cheka, kuna yeah.
Ungetamani siku moja pambano la Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo, maana ishatokea comment nyingi sana bwana, watu wapambane, wengine washaika hadi magari, nyumba, viwanja ili watu wawili wapambane. Wewe ulitamani nao hilo?
Unajua hiyo watu wanafanya ili mmoja adidimie. Mimi sipendi kufanya hivyo. Yeah, cha msingi tumsisitize. Mimi natokea Morogoro, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Twaha Kiduku. Bado kuna njia za kufanya. Bado kuna njia za kufanya kufika huko. Unajua kwa nini Mwakinyo hataki kucheza na watu? Ame struggle sana kutafuta hiyo njia kufikia hiyo rank alipo. Akiwa anapigwa ovyo ovyo kama begi, yatatokea yale yale mengine. Ndio maana analinda ile title yake. Kama itakuwa ni title shot ya kushindana na mtu ambaye anashindana naye kwenye title, lazima mumuelewe huyu jamaa. Mimi napenda sana na Twaha Kiduku acheze na Mwakinyo. Lakini kutokana na sababu za Mwakinyo ambazo tumezifuatilia kwa kina, Mwakinyo ametengeneza ile njia yake, sasa hivi anatafuta ubingwa wa dunia wa ukweli. Yuko namba ngapi? Alikuwa 10 na namba 10 kidunia. Sio rate ndogo hiyo mzee. Yaani sasa hivi ni sasa na mimi mzee Professor Jay ukataka sio uniweke kwenye bato na Zinko Binyo kaliko Msembe, yaani siwezi kukuelewa. Yeah, kwamba lazima tutengeneze level tuanze kusema kwamba bana huyu mtu na huyu wanafanana. Yeah, Twaha Kiduku ni bondia mzuri na ni bingwa. Yeah, lakini kiukweli kabisa kupambana na hiyo maana yake kwamba akipigwa Mwakinyo tu kapoteza ile heshima na ile njia yake anayotaka kwenda, ndio maana anaikwepa. Afadhali apigwe na mtu ambaye anagombania naye ubingwa. Kupigwa kwenye game hizi za boxing ni kawaida. Kwa hata Mwakinyo nimwambie nani, Kiduku nimwambie tu muda bado upo. Juzi kapigwa Dullah Mbabe, aliongea vizuri sana. Nimepigwa, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, uwezo wangu umeishia pale. Nilizidiwa labda technique au nilizidiwa pumzi ilikata, lakini nimepigwa. Ni michezo hiyo, ni kama kwenye football, kuna draw, kuna kupigwa na kushinda. Kwa hiyo watu wachukulie hivyo, lakini wasitake kufanya mapambano haya, sijui nitaweka mamilioni mangapi ili kufurahisha nafsi zao. Yale ni maisha ya watu, watu wanataka kwenda mbele zaidi na vitu vingine. Kwa hiyo namuelewa Mwakinyo anavyokataa mapambano ambayo sio official. Lakini niwaambie tu tuendelee kusupport boxing. Mimi napenda sana boxing na support boxing. Naona kina Kidunda, naona kina Dullah Mbabe, naona kina Twaha Kiduku mbali zaidi. Wasisikilize haya maneno ya watu, waendelee kufanya mazoezi kwa bidii, waangalie shots ziko za duniani kufika kwenye rank ya juu kama ya Mwakinyo. Mwakinyo ni mmoja kati ya mabondia wakubwa duniani anayetambulika. So yule awe kama kioo chao, wajitengeneze, watengeneze, waende huko juu. Baadaye watakutana huko juu kama hiyo game inawaruhusu wafanye hivyo.